Mapema hivi leo, raia wa Israel wakiwa wenye majonzi na huzuni wamekusanyika kuadhimisha mwaka mmoja tangu shambulizi baya lililotekelezwa na wanamgambo wa Hamas wa Palestina, shambulizi ambalo liliripotiwa kuua watu wasiopungua 1200 huku wengine zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka na wanamgambo hao. Rais wa Israel Isaac Herzog ameongoza maadhimisho hayo ya kimataifa huku akisema kilichotokea ni kovu dhidi ya ubinadamu na uso wa dunia, akiongeza kuwa chochote kinatakiwa kufanyika ili kuwarudisha mateka wa Israel. Wakati huo, familia za mateka wanaoshikiliwa na Hamas zimekusanyika mita chache kutoka makazi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem, zikimtuhumu kwa kudhoofisha juhudi za kuwarudisha ndugu zao kutoka mikononi mwa Hamas. Takriban mateka wasiopungua 100 wanaodaiwa kuwa mikononi mwa Hamas, huku karibu theluthi moja kati yao wanahofiwa kufariki. Kufuatia maadhimisho hayo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia video ambayo ameichapisha kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, amesema
It's time for the release of the hostages.
Ni wakati wa kuachia huru wafungwa.
Time to silence the guns.
Ni wakati wa kunyamazisha bunduki, kukomesha mateso ambayo yamelikumba eneo hilo, na pia ni wakati wa amani, sheria za kimataifa na haki.
Time to stop the suffering that has engulfed the region. Time for peace, international law and justice.
Maadhimisho hayo pia yamefanyika nchini Ujerumani ambapo karibu watu 3500 wanaoiunga mkono Israel na wengine Palestina wamefanya maandamano katika miji mbalimbali ikiwemo Berlin, huku jeshi la polisi likisema baadhi ya waandamanaji wamejaribu kuvuruga amani. Vita vya Israel na Hamas vimepanuka na kuwa vita vya kikanda zaidi baada ya Lebanon na Iran kujikuta katika mzozo huo ambao umepelekea kurushiana mamia ya mabomu na kutangaza visasi kati yao. Matamshi na kauli za Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu zimekuwa zikiashiria kutomalizika kwa vita hivi karibuni, kwani anadai hadi amalize kikosi cha Hamas na washirika wake. Hadi sasa hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza imezorota, ambapo wanawake na watoto wameripotiwa kuathirika zaidi, wakati huo janga la njaa likishamili. Zaidi ya Wapalestina 41,000 wameuawa huku watu milioni 2.3 wakiyakimbia makazi yao katika ukanda wa Gaza kutokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakilenga makazi ya watu na hata vituo vya afya.